Na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan hoye! Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, hali halisi hii ya Watanzania, umati huu unaoona hapa na Nyumbu, Mheshimiwa Rais, ndiyo mapenzi ya dhati ya Watanzania walionayo kwako. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu. Mheshimiwa Rais, kila kijiji unakopita Watanzania wanajitokeza wenyewe kuja kukulaki. Na hii ni kwa sababu Mheshimiwa Rais unafanya kazi kubwa sana kwa ajili ya Watanzania hawa wanyonge wa Nanyumbu na maeneo mengine ya Tanzania. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kujali afya zao. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kujali elimu zao. Leo hii Mheshimiwa Rais, wananchi wa Nanyumbu, pesa unayoitoa Mheshimiwa Rais katika sekta ya elimu hawana hofu kwa sababu unatoa mabilioni ya fedha Mheshimiwa Rais. Watoto wetu wanasoma bure, na hapa ni miongoni mwa maeneo ambayo Mheshimiwa Rais wananufaika sana na fedha unazozitoa katika miradi ya elimu. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge amezungumza kwa kina sekta ya elimu, namna ambavyo umewashika mkono wananchi wa Nanyumbu. Mheshimiwa Rais, kazi hii kubwa unayoifanya ni kwa sababu umeamua kuleta mabadiliko kwa Watanzania, hasa hawa wanyonge wanaopatikana huku maeneo ya Nanyumbu. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kazi hii kubwa na kazi nzuri sana. Mheshimiwa Rais, katika sekta ya afya umefanya kazi kubwa sana. Haya anayoyazungumza Mheshimiwa mbunge Mhata hapa, ya haya Mhata, Mheshimiwa Rais, yako nchi nzima, kila kijiji, kila kitongoji, kila kata, kila wilaya, kila mkoa. Mheshimiwa Rais, hujabagua wananchi, hasa hawa wanyonge ndio umewaangalia hasa. Umeleta vituo vya afya hapa Mheshimiwa Rais, umejenga zahanati. Lakini pia wakati Mheshimiwa mbunge anaongea kuhusu swala la ambulance, ulinielekeza pale ukasema katika mpango wa ambulance ambazo tayari umekwisha ziagiza na tayari ziko Wizara ya Afya, umeniagiza nilete ambulance mbili kwa kazi kubwa ya wananchi ya kuiunga mkono serikali unayoiongoza. Mheshimiwa Rais, nikuthibitishie ambulance hizi ziko tayari, na Mheshimiwa mbunge tutamkabidhi ambulance mbili ambazo tayari Mheshimiwa Rais umeridhia kuzileta. Lakini katika mpango Mheshimiwa Rais wa uletaji wa nyongeza ya ambulance ambayo Wizara ya Fedha inaendelea nao na mchakato, zipo ambulance za ziada 314. Kwa kuwa wananyanyumbu wanakupenda sana, wamejitokeza sana kwa wingi, Mheshimiwa Rais, tutawaongeza na ambulance nyingine wawe na ambulance tatu. Hii ni kwa sababu Mheshimiwa Rais unawapenda sana wananchi hawa wanyonge. Mheshimiwa Rais, hii ndiyo hali halisi ya Watanzania. Watanzania wanakuelewa, hasa hawa wananchi wa kawaida kabisa. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Lakini katika sekta ya afya, pamoja na kwamba umefanya kazi kubwa na kazi nzuri sana, wananchi wa Nanyumbu wakati wa miaka ya 1988, wakati wa serikali ya awamu ya pili, ni kweli Mheshimiwa Rais, tumemwagiza mkuu wa mkoa kutafuta taarifa ambazo rais wa awamu ya pili alitoa ahadi kwa wananchi wa Mikuva kuhusu kupatiwa kituo cha afya. Mheshimiwa Rais, ulipoingia madarakani ulisema unataka kila tarafa kuwe na kituo cha afya. Mheshimiwa Rais, na sisi wasaidizi wako tulifanya kazi kubwa na kuwatuma wasaidizi wetu washuke chini wakae na wananchi. Mheshimiwa Rais, wasaidizi wangu walishuka chini na walikuja hapa katika tarafa hii ya Maratani wakazungumza na wananchi, na wananchi wenyewe waliamua kuchagua kata ya Mnanje A ndipo ambapo kituo cha afya kijengwe, kata ya Mnanje A. Wakati ahadi hii inatolewa na rais wa awamu ya pili, Mheshimiwa Rais, wilaya hii ilijulikana kama wilaya ya Masasi, haikuwa wilaya ya Nanyumbu. Kwa hiyo ahadi ya rais wa awamu ya pili alitekeleza kwa kuhakikisha kwamba anajenga zahanati ya kisasa ambayo imejengwa hapo Mikuva. Mheshimiwa Rais, hapa Mikuva ndipo ambapo zahanati ya kwanza ilijengwa katika maeneo mengi ya vijiji vya hapa katika wilaya hii ya Nanyumbu. Mheshimiwa Rais, pamoja na hayo ambayo Mheshimiwa mbunge ameyasema, Mheshimiwa Rais, tayari hapa hapa nilikwisha muagiza mkuu wa mkoa. Wakati Mheshimiwa Rais unaondoka kuelekea mkoa wa Lindi, nimemwambia mkuu wa mkoa abaki azungumze na wananchi wa Mikuva, kwa sababu Mheshimiwa Rais, katika kata hii tayari kuna kituo cha afya na kituo cha afya kipo kilomita 6 kutoka eneo la Mikuva, kilomita 6. Lakini nimeambiwa eneo hili, wilaya hii, yapo maeneo kilomita 40 hakuna kituo cha afya. Lakini kwa kuwa wananchi walikwisha anza kujenga baadhi ya majengo pale, Nimemwagiza mkurugenzi wa halmashauri nitakapoondoka hapa ahakikishe anapeleka milioni 50 kwenda kufanya ukarabati mkubwa katika eneo hili la kijiji cha Mikuva. Mheshimiwa Rais, milioni 50 hii wananchi wa Mikuva wataipokea na mtakwenda kufanya ukarabati. Mkuu wa mkoa nimekwisha muagiza abaki hapa azungumze na wananchi wa Mikuva ili waweze kuelewa, kwa sababu tayari kituo cha afya kipo kilomita 6 kutoka eneo hili na tayari kipo kwenye tarafa hii ya Maratani, Mheshimiwa Rais. Lakini kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa Rais, sisi TAMISEMI baada ya mkuu wa mkoa kutoka atatuletea taarifa na tutaangalia vile vitu ambavyo tunaweza kuviboresha katika kijiji hiki cha Mikuva ili wananchi hasa akina mama wanaojifungua waweze kupata huduma bora. Mheshimiwa Rais, haya ndio uliotuagiza tuhakikishe kwamba tumewatendea haki wananchi wa eneo hili. Mheshimiwa Rais, kama ambavyo nimesema, mambo ni mengi. Wananchi hawa unaowaona, furaha walionayo ni kwako Mheshimiwa Rais, kwa sababu umewagusa sana, umeingia katika mioyo yao Mheshimiwa Rais. Umefanya yale ambayo wananchi hawa wanyonge waliyataka: huduma za afya, huduma za elimu, ujenzi wa barabara. Ulipoingia madarakani Mheshimiwa Rais, uliona Nanyumbu ina matatizo makubwa sana ya miradi ya barabara, ukatoa fedha Mheshimiwa Rais. Naomba nikutaarifu kupitia taasisi yetu ya TARURA wamekwisha jenga kilomita 3, na wakati Mheshimiwa mbunge anaongea pale, Mheshimiwa Rais uliniagiza niwaongeze kilomita nyingine. Mheshimiwa Rais, hapo hapo nimempigia mkurugenzi wa TARURA aongeze kilomita 1 ya ziada pamoja na kuongeza taa za barabarani katika maeneo haya ya Nanyumbu. Mheshimiwa Rais, wananchi wanakupenda sana na kiu yao ni kukusikia na kukusikiliza wewe Mheshimiwa Rais. Na washukuru wananchi wa Nanyumbu, naomba muendelee kuunga mkono serikali inayoongozwa na Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na sisi wasaidizi wake tutashuka chini tusikilize kero zenu. Na Mheshimiwa Rais, tayari nimekwisha waagiza wakuu wa wilaya, nimekwisha waagiza makatibu tawala, nimekwisha waagiza makatibu tarafa, nimekwisha waagiza watendaji wa kata, nimekwisha waagiza wenye viti wa vijiji na vitongoji kushuka chini kupokea kero za wananchi na kuzitatua mara moja. Mheshimiwa Rais, baada ya maelezo haya tunakushukuru sana sana. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru sana Waziri wa TAMISEMI, Waziri wa Maji, upatikanaji wa pampu. Mradi tayari, mkandarasi yupo, tatizo upatikanaji wa pampu. Tuambie pampu ziko wapi?
Nanyumbu tupunge mkono kwa rais wetu Dr. Samia.